Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu tumesimamia katika darsa iliyomalizika katika mlango wa anwa'ul i'rab, aina za i'rab. Walillahi alhamdu, tumekwisha kuyaona hayo katika vikao vilivyotangulia, na mwisho tulimalizia kwenye tamarin ambazo ameziweka Malik al-Mahdhari katika kitabu chake Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya. Na leo insha Allahu ta'ala tutaondokea katika mlango unaosema taqsimul ismi ila mufradin wa muthanna wa jam'in. Taqsimul ismi ila mufradin wa muthanna wa jam'in, kugawanyika jina katika lugha ya Kiarabu. Jina, maudhui yetu haizungumzii fi'li wala haizungumzii harfu. Maudhui yetu hii tunayokwenda nayo inazungumzia ismun, jina. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia kila mwanafunzi. Sasa hili jina katika lugha ya Kiarabu linagawanyika, taksimu lismi linagawanyika, kugawanyika kwa hili jina ila mufradin, kwenye umoja, wa muthanna na uwili, wa jam'in na wingi. Hii ipo katika kila lugha. Ukisema mathalan kiatu, kiatu ni kimoja, viatu, viatu ni vingi. Kwa hivyo mada hii ndiyo tunayokuja kuisoma. Wakati gani neno litahesabika lipo katika mufrad, yani umoja? Wakati gani jina hilo hilo litakuwa lipo katika muthanna na kanuni yake ya kulitengeneza itakuwaje? Na wakati gani litakuwa katika jamu, yani wingi? Na maudhui hii tunayoisoma umuhimu wake ni kuondosha mashaka kwa yule anayezungumza na kurudia rudia maneno mara nyingi. Kwa mfano, ukisema hadhara almuallimu, amehudhuria mwalimu. Mwalimu huyu ni mmoja, huyu amehudhuria, alikuwa hayupo, sasa ashaingia darasani. Hadhara almuallimu, amehudhuria mwalimu mmoja. Ukitaka kusema wamekuja walimu wawili, ikiwa hutotumia hii kanuni ya darsa ambayo tunaisoma leo, angalia tabu utakayoipata. Utasema hadhara almuallimu walmuallimu, amehudhuria mwalimu na mwalimu. Maana yake umetaja walimu wawili. Wewe hujui kutengeneza kanuni, ukitaka kusema walimu wawili useme vipi? Kwa hivyo utasema mwalimu na mwalimu, wakati kulikuwa kuna njia nyepesi ya kutumia wewe ueleweke bila ya kurudia maneno kama hivi. Kwa hivyo hapa amekuja mwalimu na mwalimu. Kadhalika kama watakuwa watatu, utapata tabu ya kusema hadhara almuallimu walmuallimu walmuallimu. Amehudhuria mwalimu wa kwanza huyo, mwalimu wa pili, mwalimu wa tatu. Hii ndiyo tabu ambayo darsa yetu hii tunayosoma leo tunatakiwa tuikwepe tabu hii ya kurudia rudia, ya kurudia maneno. Na hapa ndio utaona kwamba darsa ni muhimu sana na darsa ina umuhimu sana. Sasa nini tulitakiwa kufanya katika hali hii? Tunasema hadhara almuallimu, amehudhuria mwalimu. Huyu ni mwalimu mmoja, almufrad. Ndio pale tuliposema taksimu lismi ila mufradin. Kwenye hali ya kwanza ni hali ya mufrad, jina linapokuwa lipo katika hali ya umoja. Kwa mfano huyu almuallimu hapa tunamuona ni mwalimu mmoja. Lakini tukitaka kusema wamehudhuria walimu wawili, tunakuja kwenye muthanna sasa. Muthanna manake ni uwili. Tunasema hadhara almuallimani, wamehudhuria walimu wawili. Hatutosema hadhara almuallimu walmuallimu, hapana. Hiyo walmuallimu hiyo ni mashaka, weka pembeni. Usawa ni kutumia kanuni ya darsa yetu tutakayosoma leo, hadhara almuallimani. Hii inaitwa almuthanna, uwili, wamehudhuria walimu wawili. Na tukisema hadhara almuallimuna, tunataka kusema wamekuja walimu wengi. Na wingi katika lugha ya Kiarabu unaanza kuanzia watatu na kuendelea mbele. Kwa hivyo wakianza watatu washakuwa ni wengi, na wanne na watano, wote hawa wanahesabiwa ni wengi. Kwa hivyo utasema hadhara almuallimuna Wamehudhuria walimu wengi. Hii nilikuwa tunataka tuone mifano kiasi gani umuhimu wa darsa yetu. Darsa yetu inatuondoshea mazonge ya kusema hadhara almuallimuna walmuallimu walmuallimu walmuallimu, inaondosha mazonge hayo. Sasa baada ya kuona hayo, insha Allah tuingie katika darsa. Anasema yanqasimu alismu min haythu alifradu watathniyatu waljamu, linagawanyika jina bi'tibari alifradi, kwa kuzingatia ule umufradi wake, kwa kuzingatia hali hizi tatu. Hali ya kwanza alifradi, hali ya ifradi yani mufrad, wa atathniyati, na hali ya pili ni hali ya uwili, waljam'i, na hali ya wingi. Katika baadhi ya chapa watakuta neno min haithu, na kwenye chapa yetu kuna neno bi'tibari. Yote sawa, wala hakuna mashaka. Ikisemwa yanqasimu lismu, linagawanyika jina. Hapa hatuzungumzii fi'li wala hatuzungumzii harfu, linagawanyika jina bi'tibari, kwa kuzingatia. Na wale watakaona katika chapa yao min haithu, katika hali ya, yani yote sawa tu, min haithu al-ifradu, katika hali ya umufradi wake, watathniyatu, na katika hali ya uwili wake, yani hali ya muthanna, hali ya uwili, waljamu, na katika hali ya jamu. Hawa watakaona ibara imekuja kama hivyo katika kitabu chao. Na kitabu chetu sisi kuna neno bi'tibari. Bi'tibari al-ifradi, kwa kuzingatia ule umoja wake, watathniyati, na uwili wake, waljam'i, na wingi wake. Jina tukizingatia vitu hivyo linagawanyika ila thalathati aqsamin, kwenye vigawanyo vitatu au kwenye vifungu vitatu. Kifungu cha kwanza tunakiita mufradin. Kifungu cha kwanza tunakiita mufradin, yani umoja. Umoja. Wa huwa, nayo ni ma, ile ambayo dalla, limejuilisha, dalla limejuilisha, ala wahidin, juu ya mmoja wa kiume, au wahidatin, au mmoja wa kike. Litatajwa neno hilo, neno litakalotajwa ukilisikia tu katika akili yako linakujuilisha na kukufahamisha hapa kimetajwa kitu kimoja tu, ima cha kiume au cha kike. Mithlu, kwa mfano, likitajwa neno mu'minin. Neno hili mu'minin maana yake ni muumini. Huyu kila mmoja akili yake ishafahamu kwamba huyu ni mu'min mmoja mwanamme. Wa mu'minatin, na ikisema mu'minatin maana yake mu'mini mmoja wa kike. Kwa hivyo neno lolote litakalokuwa katika hali kama hii, ikisemwa kitabun, katika kichwa chetu tushafahamu hichi ni kitabu kimoja. Kadhalika ikisemwa baitun, hii ni nyumba moja. Kwa hivyo neno likitajwa likafahamisha na likakujuilisha kimetajwa kitu kimoja cha kiume au cha kike, wewe utasema aina ya neno hili ni aina ya kwanza mufradun, ni hali ya umoja. Kadhalika aina ya pili muthanna. Muthanna maana yake ni uwili. Uwili anasema wa huwa, nayo ma ni lile ambalo dalla limejuilisha ala ithnaini, juu ya viwili vya kiume, au ithnataini, au viwili vya kike. Neno limetajwa. Baada ya kutajwa, akili yako moja kwa moja ikafahamu kwamba hapa vimetajwa vitu viwili, ima vya kiume au vya kike. Na neno hilo utalijuaje? Hii ndiyo kanuni ya kushika, na hapa ndiyo penye darsa yetu. Dhibiti vizuri hii kanuni, ndiyo itakusaidia katika darsa zinazokuja mbele wakati una irabu maneno. Vipi utaliirabu neno likiwa katika hali ya muthanna? Ukishika kanuni ninazokupa leo, maana yake huko mbele irabu kwako ishakuwa ni nyepesi. Lakini kama darsa hii hutoifahamu, maana yake wakati wa irabu kule utakuja kupata tabu. Kisha unaweza ukasema nahwu ni ngumu, hali ya kuwa nahwu sio ngumu, ulitakiwa udhibiti wakati unasomeshwa zile kanuni unazopewa. Kwa hivyo ili iwe muthanna, yani katika hali ya uwili, anasema biziyadati alifin wa nunin au yain wa nunin ala mufradihi. Angalia vizuri, kwa kuzidisha, biziyadatin, kwa kuzidisha Biziyadati alifin wa nunin, kwa kuzidisha alif na nun. Alif inaongezwa na nun inaongezwa. Wakati wa kwanza huo tunaongeza alif na nun, au anasema au yain wa nunin, au unazidisha ye na nun. Unazidisha wapi? Ala mufradihi, juu ya ile mufradi yake. Mufradi wewe ushapewa neno mathalan kitabun, umepewa neno kitabun. Sasa unaambiwa hili neno kitabun lifanye liwe vitabu viwili. Tayib, kanuni yetu nasemaje? Zidisha alifu na nun kwanza. Okay, neno kitabun mwisho hapa kwenye ba tunaongeza alif, tunaongeza na nun, linasomekaje sasa? Kitabani, kitabani. Kwa hivyo neno likija katika mfumo huu wa kitabani, tunajua hivi ni vitabu viwili kwa kanuni. Kanuni inasema imezidishwa alif na nun mwisho wake. Akasema au ya in wa nunin, au utazidisha ye na nun. Tayib, neno letu hili hili kitabun, hili ni kitabu kimoja hichi. Sasa tutaka kutumia kanuni tulitengeneze liwe vitabu viwili. Tutatumia kanuni ya pili tumepewa au ya in wa nunin, au kuzidisha ye na nun, utasema kitabaini, kitabaini baada ya kuzidisha ya na nun. Na unachotakiwa kudhibiti katika muthanna, hakikisha hiyo herufi itakayokuwepo kabla ya ya, herufi itakayokuwepo kabla ya ya inatakiwa iwe na fatha, na hii nuni inayokuja mwisho baada ya ya inatakiwa iwe na kasra. Dhibiti sana hii kanuni. Wakati unadhidisha ya na nun, hii herufi inayokuwepo kabla ya ya inatakiwa iweje? Inatakiwa iwe na fatha, na herufi ambayo inakuja, ambayo ni nun, inakuja baada ya ya inatakiwa iweje? Inatakiwa iwe na kasra. Hebu tuone mifano atakayoitoa Malik Al-Mahdhari katika kitabu chake Al-Mumti. Anasema mithlu, kwa mfano, mithlu, kwa mfano mu'minani. Angalia neno tulilopewa kwanza kule katika mufrad ilikuwa ni mu'minun, mu'mini mmoja mwanamme. Tayib, tukitaka kuwafanya waumini wawili tunaongeza alif na nun kama alivyoongeza yeye akasema mu'minani, mwisho kuna alif na nun. Au tukiacha kanuni ya kuongeza alif na nun tunaongeza ya na nun, anasema wa mu'minaini, mu'minaini. Angalia, kaongeza ya na nun mwisho wa hili neno, na wakati anaongeza ya na nun pale kabla ya ya akaweka fatha mu'minai, akaweka fatha na mwisho kwenye nun akaweka kasra. Hii ndiyo kanuni ya kutengeneza muthanna, yani uwili, mu'minaini, wakati wa kuzidisha ya na nun. Kadhalika kwenye hiyo nilikuwa ni kwa upande wa mwanamme mu'minun mmoja, wakiwa mu'minani waumini wawili wanaume, mu'minaini waumini wawili wa kike. Kadhalika anasema mu'minatani mwanamke, kuna te pale mwisho. Kwa hivyo tukiongeza alif na nun itakuwa mu'minatani, kuna alif na nun, na tukiongeza ya na nun itakuwa mu'minataini. Kabla ya ya kunakuwa kuna fatha, na baada ya ya kwenye nuni huku nuni yake inatakiwa iwe na kasra. Sasa swali la msingi unaweza wewe ukauliza hapa, kwa nini itumike kanuni hizi mbili? Wakati mwingine iongezwe alif na nun na wakati mwingine iongezwe ya na nun. Hilo ndo swali la msingi la wewe kujiuliza, ambalo pia mwalimu atakiwa akuulize wewe. Yani je, wewe mwanafunzi ushazingatia kwamba kuna tofauti? Tofauti ya kwanza inaongezwa alif na nun, na tofauti ya pili inaongezwa ya na nun. Ukisha kuidhibiti tofauti hiyo, ishakufungulia mlango wa kuelewa i'rabu yake mbele. Bimaana kuna wakati wa kuirabu utatakiwa uirabu kwa alif na nun, na kuna wakati wa kuirabu utatakiwa uirabu kwa ya na nun. Ni wakati gani? Hivi sasa sio darsa yake, usishughulishe kichwa chako kwenye hilo. Unachotakiwa kuelewa ni kudhibiti ule mfumo wa kutengeneza muthanna kama hivi ambavyo tumeelezana. Anasema wa jam'in, yani aina ya tatu ni jamaa. Jamu manake ni wingi, na tumesema wingi ni kuanzia vitatu na kuendelea mbele. Anasema wa huwa, nayo hiyo jamu ma ni ile ambayo dalla itajuilisha Ala akthara, itajuilisha juu ya wingi au juu ya zaidi, min ithnaini, zaidi ya vitu viwili, au ithnataini, au viwili vya kike. Yani ithnaini ni viwili vya kiume, au ithnataini, au viwili vya kike. Kwa hivyo hapa tulikuwa tuna vitu vyetu viwili, kikaongezeka kikaja cha tatu. Kwa hivyo ndo kanuni inasema ukiona zaidi ya viwili basi hiyo inaitwa jamu. Zaidi ya viwili kuanzia tatu na kuendelea. Ikiwa ni vya kiume, kwa mfano ukisema baitun ni nyumba moja. Tukitumia kanuni ya muthanna tutasemaje? Baitani, nyumba mbili. Tunaongeza alif, tunaongeza na nun. Sawa hapo eh? Sasa zikiwa nyumba nyingi zinakuwaje? Buyutun, nyumba nyingi. Kwa maana hiyo hili neno buyutun hili linaitwa jamu. Kwa nini? Kwa sababu ni akthar min ithnaini, ni wingi zaidi ya vile vitu viwili, kwa sababu viwili tushaona kanuni yake vinakuwaje. Kadhalika ithnataini, unaweza kusema sayaratun, gari moja tu hiyo. Zikiwa mbili zinakuwaje? Tunaongeza kanuni ya alif na nun, sayaratani, zinakuwa gari mbili. Na tukitaka kuzifanya nyingi tumeambiwa akthar min ithnataini, iwe ni wingi zaidi ya viwili. Kwa hivyo zaidi ya gari mbili zinakuwaje? Sayaratun, sayaratun, hizo zinaitwa gari nyingi. Kwa hivyo ukisikia jamu huwa ma, hiyo ni ile ambayo dalla imejuilisha ala akthara, zaidi, imejuilisha juu ya wingi. Wingi wa nini? Min ithnaini, kuliko vitu viwili vya kiume, au ithnataini, au viwili vya kike, kuanzia tatu na kuendelea. Na kwa vile hii jamu kidogo iko katika hali ya utofauti kuliko mufrad na muthanna, ndiyo maana akasema wa huwa thalathatu anwa'in, na hiyo jamu hiyo thalathatu anwa'in iko katika aina tatu. Thalathatu anwa'in ipo ya aina tatu. Jamu kidogo inahitaji utulivu wa vichwa, watu watulize vichwa kwa sababu wingi umegawanyika katika sehemu tatu. Kivipi? Anasema jamu mudhakkarin salimun, jamu mudhakkarin salimun, wingi wa kiume uliosalimika. Kuna jamu ya kwanza inaitwa hivi, jamu mudhakkarin, wingi wa kiume, salimun, uliosalimika. Tayib, wa huwa nayo ma ni ile ambayo dalla imejuilisha ala akthara, juu ya wingi, min ithnaini, zaidi ya wawili wanaume, wawili wanaume. Wingi huo biziadati, kanuni yake biziadati, kwa kuzidisha, wawin wa nunin, kwa kuzidisha wau na nun. Tofauti na kule kwenye muthanna tulizidisha alif na nun. Sasa kwenye jamu mudhakkar salim, wingi wa wanaume uliosalimika, maana yake kuzidisha wawin wa nun. Hii ndiyo kanuni yake, ishike vizuri. Au ya in wa nun, au unazidisha ya na nun ala mufradihi, juu ya ile mufradi yake. Yani ile mufradi ile unaizidishia wau na nun, au unaizidishia ya na nun katika mufradi yake ile. Tuone tofauti kidogo iliyopo baina ya muthanna na jamu mudhakkar salim katika kuzidisha ya na nun. Tukichukua neno mathalan muslimun, neno letu muslimun, neno letu muslimun hili ni mmoja huyu, bila shaka tunataka tuwafanye Waislamu wawili, tutumie kanuni ya kuzidisha ya na nun. Kanuni ya kuzidisha ya na nun tutafanyaje? Tutasema muslimaini. Kanuni inasema herufi iliyopo kabla ya ya inatakiwa iwe na fatha, ili ile nuni inayokuja baada ya ya inatakiwa iwe na kasra. Hapo ndiyo tumetengeneza wawili, muslimaini. Sawa? Tayib, tukija kwenye jamu mudhakkar salim, wingi sasa tunataka kutoka kwenye wawili tunakwenda kwenye watatu na kuendelea, wingi. Tutumie kanuni yetu ya kutengeneza hii kwa kutumia vile vile ya na nun, tuzidishe ya na nun, tutasema muslimina. Angalia tofauti iliyojitokeza baina ya muthanna wawili na jamu ambayo ni wengi. Tofauti yake nini? Tofauti ni kuwa ile Herufi iliyopo kabla ya ya inatiwa kasra kwenye jamu, inatiwa kasra, na ile nuni inayokuja baada ya ya kwenye jamu inatiwa fatha. Kwa hiyo vimebadilishana. Kwenye muthanna herufi ya kabla ya ya ilitiwa fatha, nuni ikatiwa kasra. Huku kwenye jamu herufi iliyopo kabla ya ya ilitiwa kasra na herufi iliyopo baada ya ya, yani nun, ikatiwa nini? Ikatiwa fatha. Kwa hivyo jamu itasomekaje? Muslimina. Muslimina. Tukiona muslimina, yani kabla kuna kasra, baada kuna fatha, tunajua hawa ni Waislamu wengi. Tukiona muslimaini, kabla kuna fatha, baada kuna kasra, tunajua hawa ni Waislamu wawili. Hii kanuni ishike vizuri. Baadaye kwenye irabu ndio utajua nini faida ya kudhibiti hapa. Wakati gani itakuwa inaongezewa wau na nun, itakuwa muslimuna kwa wau na nun wakati gani, na wakati gani itakuwa muslimina kwa ye na nun, ni wakati gani? Dhibiti kwanza hapa, elewa tu kanuni ya kutengeneza jamu mudhakkar salim ni kutumia wau na nun au utatumia ya na nun. Na ukitumia ya na nun, ile herufi iliyopo kabla ya ya iwe na kasra, herufi inayokuja baada ya ya ambayo ni nun iwe na fatha. Ukishakudhibiti kanuni hiyo kwenye i'rab, maana yake ushapata wepesi. Anasema Malikul Mahdhari katika kitabu chake Mithlu, kwa mfano mu'minuna. Tukisema mu'minuna, mu'minuna hili neno asili yake ilikuwa mu'minun, mwisho pana nun, tukaongeza wau na nun, kwa hiyo ikawa mu'minuna. Au unaweza kusema wa mu'minina. Mu'minina vile vile ilikuwa asili yake mu'minun, muumini mmoja. Tulipoongeza ya na nun wakawa waumini wengi, lakini kwa kutumia kanuni. Vipi watakuwa waumini wengi wakati tumeongeza ya na nun, na kwenye muthanna kunaongezwa ya na nun vile vile? Kanuni yetu hapa, kabla ya ya tunaweka kasra, baada ya ya tunaweka fatha, wanakuwa mu'minina, waumini wengi wanaume. Kadhalika ukisema sadiquna, sawa, sadiquna, wa kweli. Wa kweli hawa asili yake alikuwa sadiqun, mkweli mmoja tu. Sadiqun, mkweli mmoja, mtu mmoja anasema ukweli. Lakini tulipotaka kuwafanya wengi tukaongeza wau na nun, wakawaje? Sadiquna, wa kweli wengi. Kadhalika tukisema sadiqina, sadiqina maana yake ni wakweli wengi, wanaume watupu. Dhibiti hii inaitwa jamu mudhakkarin, wingi wa wanaume, salimun, uliosalimika. Nini maana ya kusalimika? Acha kwanza, nimekwambia tukifika katika jamu taksir ndio utaelewa maana ya kusalimika. Anasema wa jam'u muannathin salimun, na kuna wingi, yani aina ya pili ya jamu, wingi wa wanawake. Sasa tunaingia kwenye wanawake salimun, lakini nao vile vile wingi huu umesalimika. Nini maana ya kusalimika? Subiri tutakapofika katika jamu taksir utaona maana ya kusalimika ni nini na maana ya kuvunjika ni nini. Lakini kwa sasa dhibiti wingi wa wanawake waliosalimika, kanuni yake kutengeneza wingi huo ni nini? Anasema wa huwa, nayo ma ni ile ambayo jumia, imefanywa kuwa jamu. Asili yake ilikuwa sio jamu, ilikuwa ni mufrad. Asili yake ikaletwa kwenye muthanna. Sasa jumia ikafanywa kuwa jamu bialifin wa ta'in, kwa alifu na ta, alifu na ta, mazidataini, zenye kuzidishwa, mazidataini, zilizozidishwa, ala mufradihi, juu ya mufradi yake. Yani mufrad haikuwa na alif na ta mwisho wake, lakini kwenye jamu tukazidisha alif na ta ikawa jamu muannathin salim. Tuje kwenye mifano ambayo ameitoa yeye. Amesema mu'minatin, mu'minatin. Asili ya hili neno tulikuwa tunalo ni mu'minatun. Mu'minatun ndio muumini mmoja wa kike, sawa eh? Mu'minatun ni muumini mmoja wa kike. Sasa muumini wa kike akiwa mmoja, tukitaka kuwafanya wawe waumini wengi, wawe waumini wengi lakini wa kike, tunawafanyeje? Tunaongeza huku alif na taa ambayo inaitwa taun maftuha, taa iliyofunguliwa. Hii taa ambayo imefunguliwa, tusije tukaweka taa marbuta, ile taa ya duara, la.
Mu'minatun, unaweka alif na ta, wanakuwa hawa ni waumini wengi wa kike. Huo ni wakati wa kutengeneza jamu almuannath salim. Kadhalika unaweza ukasema sadiqatun, sadiqatun kama alivyosema yeye hapa, sadiqatin mithlu mu'minatin wa sadiqatin, mfano ukisema waumini wengi wa kike. Kwa hivyo ukiona imezidishwa hii alif na ta, ujue hapa wanazungumzwa wanawake watupu wengi. Kadhalika sadiqatin, wasema kweli wanawake wengi watupu. Kadhalika hiyo ilikuwa ni jamu muannathin salimun, ni wingi wa wanawake waliosalimika. Kanuni yake ni moja tu, unaongeza alif na ta mwisho wake. Mwisho anasema wa jamu taksirin, na wingi uliovunjika. Hasa hapa ndio pahala panapohitaji mazidu tarkizin, vichwa vitulie sana hapa, kwa sababu tukielewa huu wingi uliovunjika ndiyo tutaelewa hizo zilizosemwa zimesalimika, kwa nini zikasemwa zimesalimika. Anasema jamu taksirin, wingi uliovunjika. Umevunjikaje? Wa huwa, nayo ma ni ile ambayo dalla, imejuilisha ala akthar, juu ya wingi, yani imejuilisha zaidi, min ithnaini, kuliko viwili vya kiume, au ithnataini, au viwili vya kike. Inawezekana ikawa mufrad ni ya kiume au mufrad ikawa ni ya kike. Lakini sasa tukiileta kwenye jamu, anasema ma'a taghayyurin, pamoja na mbadiliko au pamoja na kubadilika, fi sighati mufradihi, katika ile formula na muundo wa mufradi yake. Ukiona mufradi inabadilika, hapo ndiyo pahala panaitwa taksirun, pamevunjika. Maana yake kinyume chake, ukiona wakati wa jamu mufrad haijabadilika, hiyo inaitwa salimun, imesalimika. Nini tofauti baina ya salimun na taksirun? Tunasema taksirun ni wakati ambapo ile mufrad ukiileta kwenye jamu inabadilika kabisa, na salimun iliyosalimika ile ile mufrad ukiileta kwenye jamu inabakia vile vile inasalimika bila ya kuchafuka katika hali yoyote. Kwa hivyo ikiambiwa jamu taksir, huwa ma ni ile ambayo dalla ala akthar, imejuilisha kwa vitu vingi, yani zaidi ya vingi, min ithnaini, kulikoni viwili vya kiume, au ithnataini, au viwili vya kike, maa taghayyurin, pamoja na kubadilika, fi sighati mufradihi, katika muundo wa mufradi yake. Mithal, tuone mfano. Anasema mithlu, mfano rijalin. Neno hili rijalin, rijalin manake ni wanaume au watu wazima wengi. Tayib, hebu tuangalie hawa kabla ya kuwa wengi rijal, mufradi yake ilikuwaje? Mufradi yake ilikuwa rajulun. Rajulun, herufi ngapi? Herufi tatu. Mtu mzima mmoja mwanamume anaitwaje? Rajulun, herufi tatu. Tayib, hebu tuwafanye wawe wawili hawa, tutumie kanuni ya kuongeza alif na nun. Tutasemaje? Rajulani, wawili hawa, rajulani. Tumeongeza alif na nun tukawapata watu wazima wanaume wawili. Tayib, hebu sasa tuwafanye hawa wawe wengi watu wazima. Hatutasema rajuluna, hapana. Hii jamu yake, hili neno rajul jamu yake lazima iwe jamu taksirin, haitoingia katika jamu mudhakkar salim wala haitoingia katika jamu muannath salim. Jamu yake ni inaingia katika aina ya tatu, jamu taksirin ni jamu inavunjika. Sasa hebu tuone inavunjika vunjika vipi? Kuvunjika maana yake tumeambiwa taghayyurin fi sighati mufradihi, upatikane mbadiliko, ibadilike katika ile mufradi yake. Mufradi tumeona ilikuwa na herufi tatu tu, rajulun. Hebu tuone hizi tatu zitabadilika, ima zitaongezeka au zitapungua. Hebu tuone. Ndo anasema rijalun. Rijalun ni wanaume watu wazima wengi. Tuzihesabu herufi. Herufi ya kwanza ni ra, herufi ya pili ni jim, herufi ya tatu ni alif, herufi ya nne ni lam. Kwa hivyo hapa tayari tushaona mbadiliko kutokana na ile mufrad ilivyokuwa. Mufrad ilikuwa na herufi tatu, tayari hapa kushakuwa kuna herufi ngapi? Kuna herufi nne. Huo ni mbadiliko wa kwanza. Kisha usiondoke, angalia mbadiliko wa pili. Mbadiliko wa pili, angalia zile fatha na kasra zake zilikuwaje. Ukija katika mufrad kulikuwa kuna rajulun, yani ra ina fatha, na jim ina dhamma, raju. Angalia vizuri. Ukija kwenye jamu angalia ikoje ra. Ra ina kasra, jimu ina fatha, rija. Kwa hiyo hiyo pia inazingatiwa katika taksir, kuvunjika neno. Na hili neno limefanyaje? Limevunjika. Kwa hivyo kwanza limevunjika kwa kuongezeka herufi, lakini pia limevunjika kwa kubadilika zile haraka zake. Ndio maana hii ikaitwaje? Jamu taksir. Hebu tuje kwenye neno muslimuna. Kwa nini ikaitwa jamu mudhakkar salim? Hapa ni pahala pa kutulia hapa. Anasema tumeita salim kwa sababu haijabadilika, tofauti na rajul. Hebu tuone neno muslimun, tazama hivyo hivyo, muslimun, hivyo hivyo muslimun, herufi ni zile zile, mim, sin, lam, mim. Ngapi hizo? Herufi nne. Muslimun ziko vile vile. Wakati wa jamu unaongeza, angalia anavyosema kanuni ni kuongeza wau na nun. Wakati unaongeza ile wau na nun, je, hii muslimun inabadilika nini? Aljawab, muslimun haibadiliki chochote, inabakia vile vile, isipokuwa huku mwisho tu ndo kunaongezeka muslimuna. Kwa hiyo ndio maana hii muslimun ikaitwa jamu mudhakkar salim. Wingi wake inakuwa mudhakkar salim, wingi wa wanaume uliosalimika. Maana yake ile mufradi yake ilipokuja katika jamu muslimuna haikuvunjika, imebakia vile vile. Lakini neno rajul ambayo jamu yake ni rijal, jamu yake tunaita jamu taksirin, ni wingi wa kuvunjika, kwa sababu ile mufradi rajul ilipokuja kwenye jamu ambayo ni rijal tumeikuta imevunjika, yani imeparaganyuka. Hii ndiyo maana ya kuambiwa jamu taksir na jamu mudhakkar salim. Na hivyo hivyo ndio utakwenda kwenye jamu almuannath as-salim, jamu muannath as-salim. Anamaliza kwa kusema wa awraqin. Awraqin hii ni jamu na mufradi yake inakuwa ni waraqun au inakuwa ni waraqatun, yote inawezekana vile vile. Tayib, almuhimu tutaka kuangalia, tujalie neno letu ni waraqun. Waraqun mathalan jani. Hili jani moja hili, yakiwa mengi tunahitaje? Tunaita awraqun. Tayib, waraqun ni herufi ngapi? Ni herufi tatu. Waraqun herufi tatu. Zilipokuja kwenye jamu, yani wingi, zikawa ngapi? Kwanza hamza, ya pili wau, ya tatu ra, ya nne alif, ya tano qaf, ikawa awraq. Kwa hiyo hii inaitwaje? Jamu taksir, ni wingi uliovunjika. Kadhalika ikisemwa kutubun, kutubun ni vitabu, vitabu vingi. Tayib, tukija kwenye umoja mufradi yake ilikuwaje? Kitabun ni kitabu kimoja. Hebu tuzihesabu herufi za kitabun zilikuwa ngapi? Kaf ni ya kwanza, ta ni ya pili, alifun ni ya tatu, ba ni ya nne. Kwa hivyo mufrad ilikuwa na herufi nne, kitabun. Lakini angalia ilivyokuja kwenye jamu, zikawa ngapi? Kutubun, zikawa herufi tatu. Hiyo inaitwaje nayo? Hiyo inaitwa jamu taksirin, wingi uliofanyeje? Wingi uliovunjika. Kwa hivyo kwa ufupi wa darsa tuliyoisoma, tumesoma jina linavyogawika katika umoja, uwili na wingi. Tumeona kuwa ule umoja ule mufrad, tukitaka kuifanya uwili tunatumia kanuni ya kuongeza alif na nun au tunaongeza ya na nun. Na tukiongeza ya na nun ili iwe ni uwili, basi kabla ya ya kuwe na fatha na baada ya ya kuwe na kasra. Kadhalika tukija kwenye jamu, jamu tumesema imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni jamu mudhakkar salim, ni wingi wa wanaume uliosalimika, nayo unaongeza wau na nun au unaongeza ya na nun. Na ukiongeza ya na nun, hii herufi iliyopo kabla ya ya yatakiwa iwe na kasra, na herufi iliyopo baada ya ya ambayo ni nun yatakiwa iwe na fatha. Kadhalika aina ya pili ya jamu ni jamu muannath asalim, wingi wa wanawake, wanawake waliosalimika. Tumesema unaongeza alif na ta, bas imetosha hiyo. Kadhalika jamu taksir, tumesema taksir maana yake ni ule wingi ambao mufradi yake inabadilika na kuvunjika wakati wa jamu yake. Na hapa ndio utaona tofauti baina ya taksir na salim. Salim ni kusalimika ile mufrad, hata ikifika katika jamu inabakia vile vile. Sasa mimbabi faida, katika darasa inayofuatia, kwanza kabla ya kuingia katika tamrin, tutaanza kupeana faida muhimu sana, aina za kuvunjika neno. Kuna aina ngapi za taksir? Kam anwa'u taksiri?
Ni kuna aina ngapi za kuvunjika hiyo neno, hiyo jamu taksir. Alafu baada ya kupeana faida hiyo, hiyo faida haimo katika kitabu chetu, lakini tunapeana faida hiyo ili iwe darsa imekamatana vizuri, kwa sababu hapa ni pahala muhimu. Na baada ya faida hiyo insha Allahu taala ndiyo tutaingia katika darsa au katika tamrin, na baada ya tamrin insha Allah tutakuja kuendelea katika darsa zinazofuatia huko mbele. Wallahu taala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.